Mungu mbele, leo wana team Prezzo tumekuja maeneo ya Sori. Sori kutoka 2018 ndio nakujanga, nikikuja side za Homabay, nikikuja side za Migori, huku Sori ndio nakujanga mchanga ya moldings. Ukiangalia hii ni maeneo moja, kuna mzee hapa ananiuzianga mchanga ya moldings kutoka tulijuana na yeye 2018 nikifanya kazi kule Thimlich Oinga. Wajaluo ndio wanajua huko Thimlich Oinga. Side hiyo nimefanyia wakubwa wa hiyo side, nimefanyia watu wakubwa kazi hiyo side ya Thimlich Oinga na mchanga na kujianga hapa Sori. Usisahau leo ni 2023, bado still nimerudi Sori kuchukua mchanga ya moldings. Ukiangalia kuna roli moja imetoka, niko na site mbili, site za Oyugis. Hiyo moja imepeleka site ingine na hii moja iko hapa nyuma yangu, tunasubiri tena iende site ingine. Na huu ni ule Prezzo, yeye anajiamini, Mungu mbele, anasemanga hakuna mkate mgumu mbele ya chai na simu, najua kila kitu ni bidii. Just imagine kutoka 2018 umeweka namba ya mzee na bado ako sawa na bado mchanga iko pale. Mi nimekuja nikapata mchanga iko, nikienda side za Kendu Bay ndio ananileteanga mchanga, nikienda side za Rodi ndio ananileteanga mchanga, nikienda bado side za wapi huku side za Homabay yeye ndio ananiletea hii mchanga ya moldings. Anajua ile mchanga natumianga cause kitu ya kwanza mi natakanga nafanyia clients kazi mzuri. Clients wangu wa diaspora wenye wamenipatia kazi huku side za Oyugis, mjue mchanga tunakujianga Sori, hata kama tunapeleka Katito, tunapeleka Ahero, Kisumu, mchanga natoa Sori, ndio inafanya kazi ikuwe mzuri. Wewe ukiniitia kazi kama tutumii mchanga ya Sori. Kitambo I think 2016 kuna mahali nilichukua huko Kendu Bay mchanga, lakini huko sasa posti za stima zilianguka na watu huko walikataa na mchanga. So these days tunachukua mchanga huku side za Sori. Kama uko pale Kisumu unataka kufanyiwa moldings, ujue mimi mchanga natoa Sori. Acha nimeona niwaambie cause usikuje kusema hii mchanga inatolewa mbali hivyo. Hata nikiwa na kazi Nakuru, mi natoanga mchanga Ukambani ya moldings cause mi kitu ile natakanga ni kazi mzuri najiamini. Kama niko side za Ujaluoni, kazi mchanga tumesema sand tunatoa Sori, ndio nakujanga kuchukua mchanga, ndio tunataka tuwafanyie kazi mzuri. Tumetembea huku tunaona watu wamefanya moldings, lakini ukiangalia clients wana complain, wanasema hii moldings zangu mbona zina crack, hizi moldings zangu mbona ni rough. Hey, siri ni mchanga na siri ni hata sitasema, lakini najua siri ya moldings ni mchanga na expert wako. Mimi sijaifanyia client moldings zika crack, akapata ni moldings ziko rough rough. Moldings zangu zinakuanga safi kabisa. So mi na appreciate clients wangu wote wale wanajiamini, wameniamini na hii kazi yangu ya moldings. Niko hapa kama Prezzo Logistic Mouldings, munisupport. Na support yangu ile mi nataka munisupport, munipe kazi na mi nishike wale vijana tunafanya kazi na wao mkono. Ukiangalia nimekuja hapa niseme next week ofisi yangu sasa tunaleta kule Utawala, na next year God willing, so tutakuwa tunaajiri wasichana cause wananipigianga simu wasichana wengi wanasema wako kazi, wamemaliza campus na wako kazi. So tutakuwa tunaajiri wasichana kama nane wenye tutakuwa tunatuma field, tunafanya kazi nao, at least tuinuane. Sisi tumekuja kama wana team Prezzo, ile mimi nasema Mungu mbele na ni tuinuane. Mi nimeshikwa mkono na watu nikainuka, pia mimi narudi pale chini nishike wengine mkono tuinuke pamoja. Siwezi kumbali mimi niinuke peke yangu, na mbinguni kila mtu atalipwa kazi kulingana, atalipwa kulingana na ile kazi alifanya huku duniani. Je, wewe umesaidia watu ama wewe ni mtu wa wivu? Tuko maeneo ya Sori, ingia pale social media, YouTube najiita Prezzo Logistic Mouldings, subscribe my channel pale na utaangalia video yangu na ile kazi nafanya. Pia tupatane pale Facebook najiita Prezzo Logistic Mouldings pale, kuja unifollow. Niko TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, niko na website ni Prezzo Logistic Mouldings, na mambo iko sawa, tutakuwa tunasonga na nyinyi.
Kila mahali tunaenda tunawapostia, cause niko na clients wangu wanataka, wametumika vibaya, wamefanyiwa kazi baya. Tuko hapa kijana wa 29 years awasaidie, kijana mwenye anaamini Mungu, mwenye anajua tithe ndio inasimamia kazi yake na already imesimamia kazi yangu. Hakuna kustrangu, mambo iko sawa. Kujeni muni support, mtupatie kazi na kazi yetu ni countrywide. Ukiangalia jana nilikuwa side za Kitale kule na tulikuja usiku. Saa hii ukiangalia niko side za Oyugis na saa hii nasimama hapa niko Sori. Tufanye kazi na nyinyi, tusonge mbele pamoja. So kesho nita upload video muone ile nyumba tutafanya moldings pale Oyugis. Ni nyumba imepakwa rangi, ni nyumba imeisha kabisa, client ameingia. Na swali client aliniuliza, "Prezzo, hii nyumba yangu utachafua vioo?" Nilimwambia angalia, kuna nyumba nilifanya kule Runda Menga Mansion na ilikuwa imewekwa vioo, iko na nyasi, iko na kila kitu mpaka simu. Angojee, mambo ni polepole. Tunataka kesho tunaanza hiyo nyumba tuipeleke 2 weeks by December. Tutawaletea sasa after kesho, before tunawaletea after muone. Muone venye kijana mdogo anafanya kazi, anajitahidi, yeye amemwamini Mungu, anasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu mbele. Na yeye tena anarudi anajiamini, anasema Runda Karen tunapeleka wapi? Huko Ukambani. Next year mkuje, tutakuwa na housewarming. Thank you, bye bye. Tunawapenda sana. Till tomorrow.